Nne kwa timu ya magereza kushiriki katika mashindano ya dunia licha ya kusuasua mara tatu katika siku za nyuma zilizopita. Wakati huu kocha David Lung'aho, mtazamaji, hataki masihara. Je, Kenya huenda ikafika nusu fainali katika lile azimio la timu hii wakati huu? Mwanahabari Hassan Jumaaaa basi anatukunjulia jamvi la michezo.
Bara zima litakuwa linakodolea macho timu hii kutoka tarehe 9 mwezi ujao pale watakapokuwa wanapeperusha bendera ya bara zima katika mashindano hayo jijini Zurich nchini Uswizi. Je, hali hiyo inampa kocha Lung'aho tumbo joto?
Tutarajia matokeo mema. Tuko na mechi ya kwanza tarehe 9 dhidi ya timu kutoka Uchina na tarehe 11 dhidi ya timu kutoka Uswizi, na tunataraji kwamba mwaka huu itakuwa ni mwaka wetu.
Tayari Lung'aho ameona kundi lao na japo anakiri kwamba wapinzani wake wana vimo virefu, amelazimika kubadili mbinu ya kuhimili upinzani. Hata hivyo, timu hii imeshiriki mara tatu katika michuano hii bila mafanikio yoyote. Na mkufunzi huyu alidokezea KTN kwamba kutokuwepo na miundo misingi na fedha vimechangia kwa nchi hii kutofika katika mabano ya medali.
Hatujapata kupenya, maana yake mazoezi yetu sisi hufanyia hapa nchini. Hatujawahi kupata mazoezi ya kutosha ambayo tunaweza kufanya kule nje, na pia kupata mechi za kirafiki ambazo ni ngumu, ambazo tutawezesha hawa wachezaji kupata hiyo nguvu ambayo wanahitaji.
Ni nahodha Brackcides Agala pekee ndiye aliyekuwa nje ya mazoezi kwani amejikwaa. Wengine wako salama salmini. Na safari hii ya Zurich sasa imeshika kasi. Na kina dada hawa ndio malkia wa barani, walakini bado hawajang'amua kitendawili cha dunia. Na wakati huu kocha Lung'aho anasema kwamba azimio lake ni kuhakikisha kwamba timu hii imefika katika mabano ya nusu fainali. Hassan Jumaaaa, KTN katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini Nairobi.